Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wasallam. Ningependa kwanza kuanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye ametukusanya hapa kwa siku ya leo. Alafu nipende tena kutoa shukrani zangu kwa uongozi mzima wa FEMIBU, tukianzia kwa mama Presidente Hajati Alia, mshauri wetu mkuu Hajati Habiba, naibu wa mashangazi na viongozi wote ambao wako hapa, bila kusahau kamati ya maandalizi ambayo iko chini ya Groupement ya Albirru wa Taqwa kuweza kutukusanya katika siku ya leo. Allah azidi kuwalipa kila la kheri na tujalie sisi wote tukutane katika pepo yake ya Jannat Firdaus. Mimi nimepewa tu dakika chache na nitajitahidi kusema madogo, lakini kabla sijaanza kusema, mimi nilikuwa najua zamani sisi wajene tuko na nguvu, lakini leo nafikiri tumelala. Ni kweli? Wajene mpo wapi? Mwanajua sio kizemba basi asimame. Mwanajua sio kizemba asimame. Mwanajua sio kizemba asimame. Mwanajua sio kizemba asimame. Basi wazima mtanisamee jamani, mtanisamee. Nimetaka tu ili niwaone wajene wetu wakiwa wako active, kwa sababu hii ndio jamii yetu ya kesho. Ndio sio? Hii ndio jamii tunayo ya kesho. Sasa ningependa kuwafikishia machache. Hapo zamani watu walikuwa wanajua kama vile wewe ukiwa ni msichana unakuwa labda ni ule wa kukaa nyumbani, wa kuweza tu kufanya kazi za nyumbani, lakini gisi siku zinaenda zinasonga mbele, mambo yanaenda yanabadilika. Sisi tunabakia kuwa ni Waislamu, tuko kwenye misingi ya Kiislamu, lakini kama vijana ndio nguvu ambazo tunazo za kuweza kuandaa taifa letu na jamii yetu ya kesho inshallah. Kwa hiyo inabidi kila kijana kwenye yuko ajue kwanza yeye ni nani, anatoka wapi, anaelekea wapi, responsibility yake kwenye jamii ni ipi. Sijui mnanielewa vijana? Mnanielewa ndio sio? Voila. Kila mtu ajue responsibility yake yeye katika kuwa mama bora wa kesho ni ya wapi. Ina maana unatakiwa leo ndio ujiandae ili uweze kuwa mama bora wa kesho. Kwa hiyo kuna ujumbe ambao niliwahi kufikisha, ilikuwa kwenye huu ukumbi wakati tunaandaa semina ya vijana wa garçon, kamba niliwahi kufanya plaidoyer ya kuonesha kama sisi Waislamu tunaweza. Eka sisi Waislamu tunaweza, si ndio jamani? Tena sisi tunaweza, lakini ni kama vile utafikiri tulijiwekaga kwenye ingine monde tukaweka na wengine kule, kumbe imefika mahali na sisi tufanye kazi za kuweza kuonekanika kwenye jamii, kwenye nchi yetu na kwenye dunia nzima, ili wajue kama Waislamu ndo wenyewe wako wa kwanza kwenye mambo yote ya maendeleo. Kwa hiyo niliwahi kuomba nikasema, kwa nini hizo projet za PAEEJ? PAEEJ ni programu ya serikali ambayo inawafinance, inawapa masapoti wa vijana ili waweze kujiendeleza kiuchumi. Lakini nakutana kwenye zile projet Waislamu hatumo. Tupo wapi? Tuko kwenye Ligala, tuko Instagram, tuko TikTok, tuko Facebook, tuko fasi nyingi tofauti. Mimi na mimi niko humo humo. Na mimi niko humo humo tena, lakini kuangalia hiyo TikTok, Instagram, Facebook unaitumia aje? Ni selfie tu au kuna lingine lengo nataka iweze kukusaidia kufika huko? Kumbe ifike saa mahali hizo TikTok, Instagram, Facebook tuzitumie katika njia iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo katika kuomba ile msaada, kwa nini sisi Waislamu kwenye hizo programu za PAEEJ hatumo? Wakanambia acha basi twende tukalifanyie kazi, na ilikuwa ni mkutano na Mheshimiwa Rais wa nchi ya Burundi. Kwa hiyo hapa juzi tumepata simu akatuambia kama yale maombi yenu mlioombaga yamekubaliwa. Takbir. Sasa tunataka tuwaombe mwende mkakusanya vijana wenu wa jeune Wenye na hawa kabisa wako na ma talents, wenye wako na vipaji katika vitu tofauti tofauti, ili tuje tuwape mafunzo, tuangalie namna gani na wenyewe wanaweza wakapata hizo financement, ili ile Instagram yako, ile Facebook yako uje kuposti kitu ambacho kitakuletea faida, sio uposti nani sura yako, sio tu tunakujua, sio mpaka uweke filter. Hiyo Instagram utakuja kuweka product ambayo imetokana na mikono yako ili uweze kufanya nini? Kuiuza. Kuna mtu kuwa tajiri hapa? Kuna mtu kuwa tajiri? Kumbe ni kuangalia ni namna gani hizo simu zetu tutazitumia katika njia nzuri. Kwa hiyo nilikuwa nataka niombe vijana, kila mwanajua mimi niko na kipaji, kama ni cha kushona, kama ni cha kufanya biashara, kama ni cha kufanya nini, tujikusanye kwenye hii club, tutaweka mo activité itakuwa iko conçue spécialement pour la promotion des projets de jeunes filles. Kupitia sasa hiyo activité ndio tutakuwa sasa tunaangalia ni wangapi wako na vipaji na tutaweza tukawakusanya aje ili waweze kupata financement na wenyewe waweze kuendelesha jamii yetu. Kwa hiyo ningewaomba kila mwenye yuko kwenye hii club asichezee hii fursa. Usana kujaga ni mara moja, sio mara mbili. Mwenye akichezea hii kisha atakuja kulia peke yake. Kwa hiyo nilikuwa nataka nifikishe tu ujumbe kama tujiandae. Siku tutasikia tumewaita tena ili tuweze kuja kuwaelimisha kutokana na namna gani mnaweza mkatumikia kwenye ma projet ili tuweze kuendelesha jamii yetu sisi wote pamoja, mkono kwa mkono mpaka wapi? Peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samanini kwa wale ambao wanijua, wote mnanijua? Asalamu mnijui aje? Mwenye mnijui aje? Mimi naitwa Dr. Suadu Bugoma, niko secrétaire général wa FEMIBU na niko mwalimu kwenye Université ya Burundi faculté ya économie. Nasikia. Kwa hiyo mmeona kama sisi vijana tunaweza, na mimi nilipitia mwa hiyo miaka yenu. Kumbe ni kuwa kwanza wewe ujiamini, ujue kama mimi na responsabilité gani katika jamii yangu, alafu Allah atakuwezesha kufika mbali zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wewe ni lulu, ewe binti, wewe ni lulu. Umeumbwa kwa upendo na nidhamu. Jifunze Qur'an iwe mwongozo wako. Uishi kwa maadili, upole hadhi yako. Uvae hijab kwa heshima na adabu. Usifuate dunia, ina mengi ya adhabu. Ustawi wako ulete furaha na neema. Uislamu unakupenda, unakuheshimu na amekutunza Mola Karimu. Elimu na adabu ndiyo mapambo yako. Ukiwa na haya utamfurahisha Mola wako. Elimu ni nuru yako, itakufungulia milango ya mafanikio yako. Jitahidi kusoma dada, usichoke. Ukiwa na elimu, heshima yako itapanda. Usiruhusu dunia ikupoteze njia. Usifuate tamaa, ugumu wa maisha vumilia. Vizuri ni vingi dada, naomba tulia. Usije ingia ndani ya shari kesho ukalia. Usiogope changamoto, usimame imara. Kumbuka vya kupewa vina moto. Upendo wa kweli utajengwa kwa imani. Usiruhusu hisia zikudanganye. Ukiwa mcha Mungu, utapata mwenza atakayekupenda na kukutunza. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Adla, umewahi kujiuliza kwa nini baadhi ya wasichana wa dini yetu wanashindwa kujihifadhi kwa heshima kama inavyotakiwa na dini yetu? Naomba tujadili hili kwa kina.
Salima, ni swali nzuri sana. Kuna sababu nyingi zinazoweza kuchangia hili, lakini nadhani moja ya sababu kubwa ni ushawishi kwenye mazingira yetu. Tumezungukwa na utamaduni ambao kila mara unaunga mkono kwenye mavazi yasiyofaa na tabia zisizokuwa za Kiislamu.
Unasema ukweli kabisa, Adla. Pia nadhani mitandao ya kijamii imekuwa na athari kubwa. Wasichana wengi wanataka kuiga wanamitindo na watu mashuhuri ambao mara nyingi hawafuati maadili ya Kiislamu.
Kabisa. Na pia kuna shinikizo kutoka.
Na pia usisahau kuhusu ukosefu wa elimu ya dini. Wengi wetu hatuelewi vizuri maana ya kujihifadhi kwa heshima na umuhimu wake katika maisha yetu.
Ndiyo, na pia kuna changamoto za kiuchumi. Baadhi ya wasichana wanaweza kulazimika kufanya kazi ili kusaidia familia zao, na hivyo wanaweza kukabiliana na hali ambazo zinawafanya wapoteze mwelekeo.
Kwa hivyo, tunawezaje kukabiliana na changamoto hizi?
Nadhani tunahitaji kuanza sisi wenyewe. Tunapaswa kuwa mifano mizuri kwa wasichana wengine. Tukishikamana na maadili yetu, tutakuwa na nguvu ya kuwasaidia wengine kufanya hivyo hivyo.
Ndiyo, na pia tunahitaji kuimarisha elimu ya dini katika jamii yetu. Msikiti, madrasa na nyumba zetu zinapaswa kuwa vituo vya kujifunza na kuimarisha imani yetu.
Na tusisahau kuhusu umuhimu wa kuongea waziwazi na wasichana wenzetu kuhusu masuala haya. Tunapaswa kuwa tayari kuwasikiliza na kuwasaidia wakati wanakabiliana na changamoto.
Kabisa, kwa kufanya kazi pamoja, tunaweza kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu na kuhakikisha kwamba wasichana wote wanaishi maisha yenye heshima na furaha.
Wahaza, assalamu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sina mengi ya kuongea, ila ningependa kumshukuru Mungu kwa neema hii na ametujalia kutukusanya hapa sisi wote. Kwanza tumshukuru Mungu, alhamdulillah kwa neema hii. Kwa maoni yangu mimi, kwanza tumepata mafunzo makubwa katika klebe hii kupitia mashangazi zetu. Wameyazungumzia mengi kuhusu jamii, kuhusu wabinti. Mimi kwa maoni yangu kikubwa naona mabinti tungebadilika, sababu dunia haina mwisho. Kwanza dunia ni uongo, udanganyifu, inatudanganya mengi zaidi. Kikubwa mimi nimekuwa naona tu ni kubadilika, inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Nianze na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi, ufalme ambao unamfaa yeye peke yake, na sifa njema zote kamilifu zinamstahiki yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imma na sala na salamu tuzizagaze zimwendee kiongozi wa umma Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yenalize na masahabaze na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo huyo hadi siku ya malipo insha Allah. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke miongoni mwao, nasi pia tu miongoni mwa wale ambao watakaofuata nyenendo za Rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ima kwa jina langu naitwa Alia Nur binti Miqdad, na nimefurahi kuona kiongozi wa klibe huyu jina lake Alia. Nimesikia raha sana wallah.
Kwanza nafurahi kuwaona nyote mnafanana, pia mmependeza. Mashallah, tushukuru waliounda klebe hii kwa sababu wamefanya kazi kubwa. Allah walipe kheri na wajalie mwisho uliokuwa mwema.
Amin ya
Allahumma amin. Ima kwa maono yangu mimi, kipengele kikubwa ambacho nimeshikilia kuhusikana na wazazi. Tunatakiwa kuwa karibu na wazazi wetu, tuwe karibu na wazazi wetu, marafiki zetu wawe wazazi wetu wa kike. Lakini siku hizi wazazi wetu wa kike tunawakimbia, haipendezi wallah. Tuwe karibu na wazazi wetu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinapendeza kama binti wa Kiislamu kuwa katika mstari alafu mama wa kike hakupata hiyo nafasi ya hayo malezi, lakini mwanaye akaongoka. Hicho kitu kinawafurahisha wazazi wetu. Naam, sina mengi ya kuzungumza isipokuwa tu ningewapa nasaha sisi mabinti na nyie muwe ni wenye kuwa karibu sana na wazazi wenu wa kike. Kwa hakika pepo yenu iko chini ya vikanyagio vya wazazi wenu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Allah, yeye hana mfano, yeye muweza wa kila jambo, yeye hana mshirika. Na rehma na amani zimwendee mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama mabinti wa Kanyosha, maana mabinti wenzangu wameniambia ninyanyuke. Matarajio yetu sisi, kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu Allah awape afya iliyokuwa ya bora nyinyi mashangazi zetu, awape nguvu na kusimama tena na sisi na kutukosoa pindi tutakapokosea. Maana sisi ni mabinti, tumeumbwa kukosea. Sisi wote ni binadamu, tumeumbwa kwenda hors sujet na mambo ya Mwenyezi Mungu aliyoyapanga, na pia nyinyi kuwakosea. Na matarajio yetu mengine sisi ni kuona kama pindi tutakapokosea, haswa sisi mabinti, simameni na sisi mje mtuambie, watoto zangu imeenda hors sujet, kumbe ikaeni huyu mlango. Allah awajaze kheri. Na kingine pia tulikuwa tunaomba sisi, kwa sababu manufaa ya Kanyosha mashallah sisi tumepata ni mengi kutokana na mashangazi zetu. Mashangazi zetu kwanza tuwasifu kidogo sisi watu wa Kanyosha. Kwanza wana mashallah, wana sauti nzuri, wanaongea vizuri kwa utaratibu mashallah, wanatembea taratibu. Pindi hata tukikosea sisi, kama leo asubuhi tumekosea, unaona shangazi hakufokei, anakuambia kwa utaratibu. Kumbe sisi mabinti kama mabinti bora na wamama bora wajao kwa watoto zetu, insha Allah tuwafate wenyewe, tuongee kwa utaratibu, na mimi nikiwemo. Ni kwa hayo, Allah wajaze nguvu, awape subra, mtuvumilie, na sisi Allah atujalie subra, atupe nguvu na kuelewa, tuwaelewe hapa na kesho inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, mashallah, mashallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Programu zetu tumehamia hapa, tukiwaomba mashangazi kutuwasihi programu zisikatike za kimakartie, tukiwaomba mabinti, kuna wale hawakujalia hii neema ya kuweza kutokea kuja. Kwa hivyo muwe karibu na ndugu zenu, mjaribu kuambia kwamba tuna mashangazi makartie na wako tayari kutupokea, si ndivyo mabinti? Kwa sababu tunaambiwa man satara akhahu muslima satara Allaha yauma alqiyama, atakaye mstiri ndugu yake Muislamu atastiriwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndio sitra bora. Kwa hivyo yule utakayemuona ukamuhusia Kartie yetu sehemu fulani tuna mashangazi wanatupa nasaha, jaribu kuipokea. Na programu mmezipewa za mwaka mzima, chungeni hiyo programu. Tutakuwa tunakutana sisi sote mashangazi katika uwanja huyu kutizama baada ya mwezi tumefaidika kitu gani, baada ya mwezi tunahitajia nini, baada ya mwezi tufanye nini, tubadilishe programu zetu. Kwa hivyo muwe mko tayari kuweza kuitika kama vile mmeitika siku ya leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhini na akulipeni mazuri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Rabbi nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin. Allahumma ya Rabbi la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al alhuzna idha shi'ta sahla faj'alna umurana kulluhu sahla ya hayyu ya qayyum. Ilahi ja'alna ijma'ana hadha ijma'ana marhuma wa tafarruqana tafarruqana masuma bifadlika wa karamika ya arhamar rahimin. Ilahi na'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawul afiyatik wa faja'ati nikmatik wa jami'i sakhatik birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya rabbi taqabbal du'ana was-salata wa qiyaman wa ruku'an ya arhamar rahimin. Allahumma ya rabbi nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan wa du'aan mustajaba wa tawbatan nasuha qabla al-maut. Ilahi nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ya rabbi zidna ilma warzuqna naf'a. Nas'aluka ya rabbi tawbatan nasuha qabla al-maut. Nas'aluka ya rabbi tawbatan nasuha qabla al-maut birahmatika ya arhamar rahimin. Ilahi nas'aluka husna khatima wa na'udhu bika min su'il khatima. Ya Rabbi ij'alna ya Rabbi fi qalbina taqwa bifadlika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Rabbi nas'aluka al-jannata firdaus wa na'udhu bika minan nar. Na'udhu bika min adhab al-qabr wa adhab jahannam wa min fitnati al-mahya wa mamat wa min sharri fitnati al-masih dajjal birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Twazitoa shukurani kwenu nyinyi mashangazi wetu, hakika mlipaji ni Allah peke yake. Tumesikia na tumeelewa, tumefahamu kwa uhakika, kinachobaki ni kufanyia kazi nasaha hizi katika matendo. Wazazi wetu sisi bado wadogo, na msafara wetu bado mrefu, hatujiwezi kwa lolote isipokuwa nasaha zenu. Hatujiwezi kwa lolote isipokuwa